Mngetaka kusikia yeye? Huyu kijana ya Mau Mau, the Honorable John Methu, kijana ya Mau Mau kutoka Nyandarua.
Kitui oye! Kitui harambee! Hey, Kitui harambee! Na muko wengi. Hapa ni kwa Kalonzo Musyoka. Ngome ya Kalonzo Musyoka. Hapa ni ngome ya Wiper. Wacha nisikie one time harambee. Nataka useme one time kubwa na mtu ya vuvuzela usipige vuvuzela. Nimeambiwa Kasongo ako huko State House anakunywa chai. Nataka useme one time kubwa kama anakunywa chai asikie inaonja mwarobaini. Kitui harambee! Kitui harambee! Aende asiende? Mwizi aende asiende? Kasongo aende asiende? Muuaji aende asiende? Wacha nione watu wanasema aende, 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 aende. Mimi naitwa John Methu, Senator wa Nyandarua. Wednesday ya wiki iliyopita, wachana hii ile ingine, tulikuwa mazishi pale Ol Kalou. Nikapatiwa microphone. Walikuwa wamesema sitapatiwa. Nikapatiwa microphone. Nikasimama kuangalia nyuma, nikaona Kasongo. Nikajua ndio huyu Kasongo. Wewe Kasongo, tumekutafuta siku nyingi. Kasongo tumekutafuta, umejificha siku nyingi. Sasa umejileta Ol Kalou. Nikaangalia Kasongo macho kwa macho. Macho kwa macho. Nikamwangalia, wewe Kasongo, wewe. Wewe. Nikamwambia mimi nakuheshimu lakini. Mimi nakuheshimu lakini. Kitui tunaheshimu Kasongo lakini. Aende asiende? Huyu Kasongo ambaye anaturingia ati anataka tumuogope. Siku ile alikuwa amekimbizwa na Uhuru Kenyatta, alikuwa anakimbia Mount Kenya akilia machozi na makamasi pamoja, akitafuta mwanaume ya kusimama na yeye. Mwanaume alisimama na yeye ni huyu Rigathi Gachagua. Sasa tumeambia Rigathi Gachagua, fundi anajua kujenga, anajua kubomoa. Kama ulitusaidia kujenga nyumba ya Kasongo, lazima utusaidie tubomoe. Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Wacha nione watu wanasema tubomoe, tubomoe, tubomoe. Kazi ya kujenga ni kazi mingi sana. Kujenga unaweza kujenga mwaka 3, mwaka 2, mwaka 1, miezi 7. Kubomoa ni siku ngapi? Ngapi? Siku ngapi? Tubomoe tusibomoe? Kama Rigathi anajua kujenga, anajua kubomoa. Na unajua sasa wakati ya kujenga tunajenga vizuri sana. Wachana na ule mtu mkora alikuwa anakuja hapo kwetu nyumbani, amejifunza mpaka lugha ya nyumbani. Akikuja hapa, Muyai ni muzeo, mavinda onde, mkora kabisa. Sasa tumeshikana na kazi ni yetu. Huyu kiongozi anaitwa Kalonzo Musyoka. Tushikane naye ama tusishikane? Tuende pamoja ama tusiende? Makazi ni watembee pamoja wasitembee? Tumepata hasara kubwa ya watu wanaitwa cousins kukosa kuongea pamoja. Mwisho nikimalizia, iko watu kidogo wanakosea na walitaka kukosanisha sisi na cousins zetu wakiongozwa na Kalonzo Musyoka. Au sijui ni waita lugha gani, unajua hapo nyumbani kama ingekuwa nyumbani pale huko nyumbani ningewaita wasaliti na ningeita wakumbavu. Lakini kwa sababu niko hapa, wacha niwaite wasaliti. Hiyo wasaliti wanatoka hapa. Iko mtu mwingine anaitwa Mutuse, sijui mwingine anaitwa nani. Kama mnataka mtusaidie, hii wasaliti lazima mpeleke nyumbani, waende wasiende, ili tupatie Kalonzo Musyoka heshima. Mtu yote anataka kiti ya governor, ya senator, ya woman rep, ya mbunge, ya MCA, ya chairman ya soko, ya chairman ya mtaa, ya mzee ya nyumba 10, lazima asimame kwa chama gani? Chama gani? Gani? Wacha nione watu wa Wiper, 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 Wiper. Jambo ya pili, mtu yoyote amekosea Kalonzo Musyoka heshima, amekosea nyinyi heshima, huyo mtu lazima aende nyumbani, aende asiende? Jambo ya mwisho, hii mtu anaitwa William Ruto. Na mimi nataka nikuombe Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwa sababu tutachagua mkuwe watu wakubwa, mkuwe rais, mkuwe naibu rais na wale wengine mko hapa akina Eugene Wamalwa. Hii mtu anaitwa Kalonzo, mtu anaitwa Kasongo. Saa hii mwaka 3 Ametumia pesa State House zaidi ya ile Uhuru Kenyatta alitumia kwa miaka 10. Saa hii watu walimark mtihani ya watoto yetu bado hawajalipwa. Haki ya Mungu, tukifukuza hii mtu aende nyumbani Sugoi, tutakuwa tumekosea watu hawa. Mimi nataka niwaombe munisaidie, munipatie kiti ya waziri wa interior wiki 2. Nipewe nisipewe? Nipewe nisipewe? Na sitaki siku nyingi. Nataka mnipatie wiki 2. Kazi yangu ya kwanza na ya mwisho, nishike Kasongo, niweke yeye ndani, akae hiyo miaka ingine 5. Afungwe asifungwe? Afungwe asifungwe? Zamani tulikuwa tumefikiria tunataka kupeleka yeye Sugoi, lakini tumebadilisha mawazo. Hapana Sugoi, wacha tuweke yeye jela. Hii mtu ni mwizi, hii mtu ni muuaji. Asanteni sana watu wa Ukambani. Thank you very much.
Wow. Sasa kwa sababu ya safari ndefu.